Fungua mic hapo.
Oh, sawa sawa sawa. Mimi naendelea kuwasisitiza tu Watanzania wenzetu, mahali popote pale ulipo Tanzania, sehemu yoyote ulipo Tanzania, yani hakikisha unatoka. Wale wanaoishi Dar es Salaam, wale wanaoishi Pwani, wale wa Pwani mjiandae kuja Dar es Salaam, mje. Tukishika mji wa Dar es Salaam, mji wa Dar es Salaam, yani tutakuwa tumekamata kila kitu, tutakuwa tumeshika kila kitu. Kwa tunataka Dar es Salaam tuwe na watu wengi, tuwe na watu wengi zaidi, tuwe na watu wengi zaidi, ili kumwonyesha Muliro, Chalamila na wengine ambao wako Dar es Salaam ambao wanaongea kwa kiburi, dharau, kwamba wajue kwamba nchi hii si ya wachache, ni nchi ya Watanzania wote, ni nchi ya Watanzania wote, ni nchi ya Watanzania wote. Kwa ili kuonyesha kwamba ni nchi ya Watanzania, kama unakereka, kama unaumia, usiogope. Mimi nataka nikwambie, nimekwambia mimi ni muhanga. Mimi ni muhanga wa watu waliofungwa na serikali hii. Nimezungushwa, unateswa, unafanya nini? Kwa hiyo ili kuondoa hicho kiburi na dharau cha kuminya uhuru wa watu kuongea, uhuru wa watu kusema, uhuru wa kuishi, uhuru wa kuishi, lazima tutoke kwa wingi. Lazima tutoke kwa wingi. Na hatuhitaji mamilioni mengi, tunahitaji tu kwamba Tanzania, Dar es Salaam tuandamane at least watu milioni 1. At least watu milioni 1. Tusimame, tupambane, inawezekana. Na mimi nataka niwaambie, hakuna atakayepigwa, hakuna atakayeshikwa, ili kukomesha hivi vitendo vya utekaji vinavyoendelea. Yani pamoja na kwamba yaliyotokea tarehe 29 mpaka tarehe 1, still bado watu wanatekwa, still watu wanakamatwa. Mtu anasimama anazungumza kwamba ninawasamehe wale wote ambao wamefanya haya, kwamba walifuata mkumbo. Unatusamehe sisi, unatusamehe sisi ambao tulikuwa tunadai haki yetu, unatusamehe sisi ambao tulikuwa tunadai katiba, unatusamehe sisi ambao tulikuwa tunaipigania nchi. Wewe ni nani? Sisi ndio tunataka tuseme tumekusamehe wewe, sio wewe kutusamehe. Kosa letu ni lipi? Kusimama na kuipigania nchi. Katiba ya nchi inasema maandamano ni haki ya kila raia wa Tanzania. Ni haki, ni haki, na hatuhitaji kupata kibali cha kuandamana. Tunahitaji kuandamana, kutoa taarifa tu kwamba tutakuwa na maandamano ya hiki na hiki na hiki ambacho tayari kimeshafanyika. Jana nimesikia akizungumza na msaidizi wa Muliro. Tayari taarifa imeshaenda Ikulu, imeshaenda kwa kwenye TRC, TRS, imeenda si wapi, huko kote tumeshatoa taarifa. Cause haya maandamano mpaka sasa yanatusubiri sisi tunaosikiliza. Ondoa hofu. Hofu ni kitu kibaya sana, kitu kibaya mno kinachowafanya watu wengi wanashindwa kusimama. Na mimi nataka nikwambie, nimezunguka maeneo tofauti tofauti, na degree yangu ya uchungaji nilipata nje ya nchi. Tulikuwa Watanzania kadhaa. Unakuta Mtanzania huko tulipokuwa tunasoma tulikuwa watu wa Tanzania kama tisa hivi, kama tisa. Ikifika mahali pa kujieleza au umefanyiwa kitu kibaya, Mtanzania anasema tuache tu, tuache tu, tuache tu. Lakini hao wenzetu naona wanapambana kwamba hii ni haki yangu. Nikagundua kwamba hiki kinachotokea ni kile tulichotengenezewa kule. Ni haki yako, kwa sababu ya hofu unashindwa kuipambania. Ni haki yako, kwa sababu ya hofu unashindwa kusimama. Ni haki yako, mtumishi wa Mungu, mahali popote pale ulipo, ni haki yako kuhakikisha kwamba unapata elimu nzuri kama wanayopata viongozi hao watoto wao. Ni haki yako kuhakikisha unatibiwa mahali pazuri bila kuonewa. Ni haki yako ukienda kwenye serikali, kwenye ofisi za serikali uhudumiwe vizuri, kwa sababu wewe ndiye unayewalipa hao wafanyakazi. Lakini leo unaenda mahali unaonekana wewe sio kitu.
Unaonekana wewe sio lolote, unaonekana wewe sio kitu chochote. Na mimi nataka nikwambie, wakati wa kabla ya maandamano ya tarehe 29 tuliwasikia wachungaji ambao walikuwa wanajiita wao ni watu wa kutunza amani, wakisimama na kutucriticize na kuturudisha nyuma. Mimi nataka nikwambie, haya mapambano, simama wewe. Wengine wachungaji ni wanufaika, wananufaika na mfumo. Wewe unanufaika na nini? Haya maandamano sio ya chama, haya ni maandamano ya Watanzania. Na mimi nataka nikwambie, uwe ni CCM, uwe ni Chadema.
Nani mchungaji? Ngoja niwape taarifa.
Na
Niwape taarifa.
sawa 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 sawa.
Wakati Abili anaelezea hayo mambo yao haya ya mapolisi kuhusu hao polisi wanaoua watu, na yeye anataka na yeye kapeleka barua huko sehemu wanazosoma kwamba hawa watu wasiruhusiwe kusoma kwa sababu wametuua sana. Wamembani watu wataalamu kabisa, kutoka mmoja kutoka Seattle Marekani, mwingine yuko Zanzibar, mwingine yuko nadhani Amerika. Watu watatu wameshirikiana kumbani akaunti yake. Kwa hiyo wameibani lakini wameibani kwa muda wa dakika 50. Kwa hiyo baada ya dakika 50 ndo anaweza akarudi tena. Kwa hiyo kama tutaendelea ndio hivyo, ndo taarifa ni hizo zinazoendelea. Kwa hiyo wamembani.
Kaka Sam, samahani, nina wazo kabla kaka Habili hajarudi, kwa sababu watu wapo katika pilika za kumshusha. Ina maana anaweza akapanda tena akashushwa ndani ya dakika moja. Wazo langu kama itawezekana, akutumie voice WhatsApp, hayaeleze yale ambayo yote, alafu hapa utuplay, yani uplay tusikie.
Hiyo achana nayo, hiyo sio nzuri.
Ah, okay.
Najua hiyo sio nzuri. Atakuja yeye mwenyewe akasema, anasema wamembani dakika 50 yeye mwenyewe, maana yeye mwenyewe mtaalamu anashindana nao. Umeona? Lakini wazo zuri atafute tu simu nyingine alafu aweke nani, aweke awe na hizo nini kama tunavyofanya sisi akaunti nyingine. Hiyo ndio itakuwa inasaidia, kwa sababu watakuwa akinini yupo tu, umeona, hata akiwa nazo 4 5, umeona. Kwa hiyo ndio hivyo ni watu, simlisikia juzi alipanda mtu hapa, ni watu wameletwa special kabisa, wasomi wameletwa kabisa toka nje kwa ajili hiyo. Yaani serikali inatumia pesa nyingi kweli kwa mambo ya kipumbavu. Yaani neno kuweka katiba mpya wanaona wenyewe ni yani kutoka pale madarakani hawataki. Sasa kwa mfano kama hivi mtu kama huyu unataka nini? Yani hapa wanatafuta labda hata wamuue. Kwa sababu nini? Hawataki kukosolewa. Huyu jamaa anakosoa kisomi. Nyie si ndio mmeua? Ndio, ngoja niende kule mnakosomea kushika risasi nikabani kule. Sasa hivi hebu jiulize, huyo kijana kaenda mpaka kwa yule Bob Amsterdam, yule wakili wa kimataifa. Hebu jiulize. Keshawasiliana naye sasa hizi. Na wameshaenda wamebloki kule, Watanzania wasiende kusoma. Umeona? Kwa hiyo ndio kama hivyo. Huyo anasema kaka Sama, mbona tunakuambia fungua hata sasa hivi spaces. Ni mambo mengine hayo. Nina Clubhouse, labda kama naweza kunani, kama anaweza ka download yeye, lakini sasa elimu inatakiwa mpate wengi. Sasa kule mtu wengine hawezi kuingia kule. Amesema baada ya huo muda atarudi, na maana itakuwa saa 12. Saa 12 ndo anaweza akapanda tena. Hesabuni kuanzia saa hizi dakika 50. Yupo chini hapo, anasikia, kusikia anasikia, ila hana uwezo wa kupanda. Yupo chini hapo, si mnamuona chini hapo? Yupo chini hapo anasikiliza. Au yani hapo wamembana asipande. Lakini yupo chini hapo, ukiangalia utamuona. Kwa hiyo mpaka saa 12 kwa saa za huku, saa 2 labda kwa nyumbani. Kwa hiyo yote haya ni kwa sababu gani mnajua? Yote haya kwa sababu ya haki. Yaani CCM hawataki kutoa haki. Hivi CCM wakiamua tu waweke katiba mpya, nani ataandamana?
Nani atafanya bugza? Tatizo wanataka wale wale wale. Angalia saizi wamewekana bungeni. Wamewekana bungeni, mtafuta tu mwakilishi wa vilema ambaye anaweza akawa anaona hata kiwete, ambaye anaweza kanani. Wewe utamwekaje mwakilishi bungeni ambaye ni kiziwi asikii chochote? Yote tu ni kwa sababu ya unaweza kukuta ni ndugu wa mtu mle. Eh? Mwakilishi wa walemavu wangempeleka hata kiwete, ana miguu lakini anaona, anakusikia, anachangia mada. Sasa unampeleka mtu kuwakilisha walemavu asikii, hawezi kuongea, maana yake ni nini? Maana yake ni nini? Eh? Mwingine mtakuja kusema usimbague mlemavu. Ndio, yeye akae kule, atafutwe mlemavu ambaye anaweza akaona na kusikia ili afanye challenge. Sasa mnampeleka mlemavu ambaye hawezi kuongea, hawezi kusikia. Sasa maana yake ni nini? Maana yake kwamba ni mkubwa, yule ni ndugu wa mtu mkubwa tu pale, amevutwa tu. Umeona? Kuwakilisha ulemavu unaweza anawakilisha ugonjwa wa ngozi kama mazeruzeru, anaweza akawakilisha kiwete ambaye lakini kichwa kizima. Umeona? Nange kuwakilisha si lazima awakilishe mtu ambaye ni mgonjwa kabisa, ambaye yani unambeba hata hawezi. Hiyo tena ni kumdhalilisha na kumfanyia usumbufu, anahitaji apumzike. Hii serikali ndio kwa mfano angalia saizi wameenda kutafuta vitu kumblock tu mtu asiwafundishe ili mpate uelewa. Niliwaambia mpaka juzi kwamba kuna watu wanamfuatilia Abili saizi namna anapofundisha watu wakipata akili wakatulia hawawezi kutawalika tena, kwa sababu anawafundisha vitu vya msingi ambapo huwezi ukafanya fujo, huwezi ukafanya kitu, ila ni akili tu, anatumia akili. Kwa mfano kama hivyo mnaona si polisi wanawaua, hawa wanawaua walipata wapi ujuzi? Walipata ujuzi nchi fulani. Okay, mimi nawafuata kule kwenye ile nchi. Bana mlifundisha Watanzania ndio. Saizi hatutaki waje. Kwa nini? Wameua, wamefumua watu ubongo, mkiwapa finish, umemaliza. Kwa sababu ndio maana nasemaje, tarehe 9 tutoke wengi, hakuna atakayeuliwa tena. Hamna atakayeuliwa tena kwa sababu watu saizi wanatafutwa wakafungwe The Hague. Hamna atakayeuliwa. Sasa ndio maana mnaona hata humo kwenye mitandao polisi wamekuwa sio wakali kama kipindi kile. Sijui tutafanya maandamano, sijui wanajeshi watatoka. Watoe. Saizi mnaona hayo mambo yapo tena. Wanajeshi si watroti mabarabarani kuwatisha watu. Saizi umemsikia tu yule, oh, atakayejihusisha na mambo ya mtandaoni tena anaongea kwa upole kabisa. Maandamano ni haki ya kikatiba, ni haki ya kikatiba, imeandikwa kwenye katiba, kasomeni. Wananchi toa taarifa. Sasa sisi tumetoa taarifa nchini, tumetoa taarifa mpaka nje ya nchi. Karibu nchi zote za Schengen tumewapa taarifa. Vatican mmeona. Kapeleka barua Vatican, si mmeona leo maaskofu walichoongea. Kilichoongelewa na maaskofu kinatoka Vatican. Kwa hiyo dunia nzima wameongea hiyo kuhusu Tanzania. Mlichoona wameongea maaskofu leo, wameongea maaskofu wote wa dunia nzima kuhusu Tanzania. Wameongea kwa system ya kufanana. Ndio ile barua yake aliyopeleka Vatican imezaa matunda. Ile ya Amnesty International ilizaa matunda kesho yake. Ile ulioenda Ikulu kwa mama mliona. Siku ile ile inafika tu ameachiwa kina Heche na kina Lema. Kesho kwenye hotuba ameachia wote wale wanao kama barua zote zinafanya kazi anazoziandika. Ndio maana hapa anapowaambia kama tazameni nimeshafanya kitu mtaona mabadiliko. Saa hizi mmeambiwa saa 6 usiku leo siku kunatokea ni kama watu wameshikwa koo, watu wameshikwa. Kuna vitu hapa yani mpaka unabidi ucheke. Yaani elimu acha bana. Ndio maana hao wameamua kutumia makina Baba Levo tu. Wenye elimu wote, hao Watanzania wenye elimu wanafukuzwa. Sasa angalia sasa elimu wanavyoitumia. Na huyu kijana kwa nini amekuja kwenye mtandao wa TikTok wakati ni msomi sana? Amekuja kwenye mtandao wa TikTok baada ya kuona maiti 10,000. Ndicho kilichomsukuma kuja hapa. Hakuna kingine chochote. Amekuja baada ya kuona maiti 10,000 akapata mfadhaiko. Akasema kwa nini mimi nina elimu namna hii na ndugu zangu wanakufa kule? Kwa nini nisiitumie hii elimu? Sisi tukamwambia karibu. Karibu. Na sisi kweli sisi wote tulikuwa mabumunda. Tulikuwa mabumunda. Sasa hizi tu ndio tunaona tu akianza kusema kuna mengine wanajitokeza. Hey, na mimi najua kuandika barua. Hey, hey, hey. Lakini mwanzoni tulikuwa hapa tumeongea yale ya maandamano ya tarehe 29. Tulikuwa tunapiga nondo tu. Nondo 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 sana sana tulikuwa tunapiga nondo gani? Si mnazikumbuka? Tokeni na mafuta taa, Tokeni na petroli. Ndio zilikuwa nondo hizo. Mnakumbuka? Tutawakata vidole mliotiki, ndio zilikuwa nondo zetu. Akiwa ametiki kata kidole. Na tuna support kwa sababu nini? Akili yetu ndio ilikuwa inatutuma pale. Choma gari, choma mafuta, choma moto. Ndio tulikuwa tunapiga kelele hivyo. Na vijana wakaingia msituni, wakafanya vile vile, wakabeba nchi yao, wanajeshi wakawaangusha. Sasa hivi wamekuja msomi sasa, anasema msiguse chochote, msichome chochote, tatumia akili nitawaelekeza. Tutaziparalyze sehemu ambazo ameanza kuparalyze. Kwa ambao mjui kuparalyze sijui, nendeni kwenye dictionary mkaangalie kuparalyze maana yake nini. Umeshaelewa? Kwa hiyo ndio hivyo. Sasa hivi anakwenda kisomi, maandamano yameandaliwa kidigitali, wameambiwa mashirika ya kimataifa yatakuwepo. Taarifa tumepeleka kwa Trump, tumepeleka Vatican, tumepeleka na kwa msaidizi wa balozi wa Vatican, tumepeleka kwa mkuu wa Umoja wa Mataifa, tumepeleka sijui, yani kila sehemu. Huyu kijana kasambaza barua kote. Ni kijana mdogo tu, miaka 28. Ni mtoto wangu huyu Abiri ni mtoto wangu. Mimi na kijana wangu mimi. Na kijana wangu sisemi nchi aliyoko. Na kijana wangu mkubwa tu saizi ana miaka 28 kama ya Nabi ya Abiri. Kwa hiyo huyu ni mtoto wangu. Umeona? Kwa hiyo ni kijana mdogo lakini akili kubwa. Sasa hebu angalia Likabudi lipo tu bungeni, Likabudi. Likabudi ni profesa. Linaitumia nini, anaitumia nini elimu yake kuwasaidia Watanzania? Yeye ameenda kuitumia elimu kama chawa. Eti Mama Samia ni bora kuliko Mwalimu Nyerere. Tangu lini? Tangu lini? Sasa angalia kijana amekuja na mageuzi. Leo mmembani hapo, saizi mmembani asitoe tu madini. Tunakoelekea basi tunabidi tutengeneze hiyo nini Google Meeting au nini ile inaitwa Clubhouse. Atakuwa anakuja hata anaongelea kule kule ambapo hawawezi kumbani. Lakini TikTok ndio ina nani? Labda atakuwa anaongea kule alafu voice mnaunganisha kwenye ma TikTok. Elimu inaendelea vile vile. Itabidi tufanye hivyo. Tutafungua na hiyo japo hiyo Clubhouse. Tunakuwa tunakaa kule anaongea, mna switch kwenye ma live wote mna switch, mna switch. Anakuwa mko mnasikiliza. Inakuwa bora. Kule sijui kama wataingia kumkumbani. Ili mradi elimu tuipate. Hakuna maandamano hayataki kuunguza magari, hatutachoma kitu, maandamano ni ya kudumu basi. Na tunaweka mabango, tunadai katiba mpya, tunadai waliotekwa warudishwe, tunadai yani tume huru iwepo ya uchaguzi. Tunaandika lingine, hatumtambui rais huyu kwa sababu ameingia kwa damu za watu. Tunaweka mabango mengi, mabango mengi, na wale mnaokaa safu ya mbele hakikisha mmevaa t-shirt safi kabisa. Ndiyo maandamano ya kidigitali. Hakuna atakayepigwa. Jamani, hamna atakayepigwa. Balozi zote tumezipa taarifa, nchi zote zinazoisaidia Tanzania. Lile deni la bilioni 107 tumewapelekea barua wote wale wanaodai zile hela. Ako nikaumbea tu. Wale wanaodai trilioni 100 pote tumepeleka barua kwenye yale madeni. Kwa hiyo hampigwi. Wakileta kiburi tunalidai deni kwa papo kwa papo. Kwa papo kwa papo, no, si tutagawa mpaka Dodoma nzima na Morogoro ili deni liishe. Tokeni. Tokeni, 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 tokeni tarehe 9, tokeni. Nimeshawaambia mtoke. Tokeni mpaka hata na sabuufa. Cheza kwenye barabara, cheza bonge la dada, linga, weka sabuufa yako kinani shingoni, pigeni bonge la dada, cheza pale bonge la dada, bonge, yani safi. Nenda, nimeshawaambia hata ambao mnapenda kutembea na vimbwa, nenda kamwazime Wema Sepetu kama nunu, tembea nako barabarani, linga, funga kama nunu nani, tembea, yani furahi kabisa, maandamano ya amani kabisa. Chezeni na mziki, chezeni. Hata mkiamua kucheza Sarafina, cheza Freedom is coming tomorrow, cheza barabara. Yani hatupigwi. Nawaambia haki ya Mungu, hampigwi. Yapo kikatiba. Na kwa sababu tumesha saizi tuna mpango na mpaka tuichapishe katiba, tuipeleke Umoja wa Mataifa katiba, tuambie hii hapa kipengele tunataka tuwapelekee, tunataka tu draft kabisa kipengele kinaturuhusu hichi hapa. Kwa nini tunauliwa? Saizi tutakuwa tunacheza nao huko huko Ulaya wote.
Na balozi zilizopo zote tunataka tuzipelekee nakala ya kipengele cha maandamano, tutapeleka. Kwa hiyo.